Sasa hivi shambulizi hili limeenda mbali zaidi na kushambulia miundombinu, kitu ambacho ni kinauma zaidi kwa uchumi na maisha ya Wairan. Unadhani tofauti ya mashambulizi haya ya kuamkia leo Alhamisi na yale ya rasharasha hapa katikati wakati mazungumzo yalipokuwa yakiendelea kutishiana piga na mikwara, hii ya sasa inaweza ikaongeza escalation zaidi ya uhasama huu ama ni zile zile ambazo tumezizoea? Na nini ambacho nahisi kitatokea baada ya hapa?
Hapana, ukishaingia kwenye miundombinu then game rules of the war zina change. Yani hivyo ni vitu ambavyo vinaiathiri moja kwa moja Iran, uchumi wake na uwezo wake wa ku recover. Kwa hiyo nategemea kwamba retaliation itabadilika na game la change. Hapa kama dakika 21 zilizopita IRGC wameripoti kwamba wanasema that it has destroyed the command and control center of Iran's enemy in West Asia. West Asia wame destroy along with Al Azraq Air Base in Jordan wame destroy using 10 ballistic missiles, kwamba wametoka kushambulia, wamejibu mapigo, wame destroy command and control center ikiwepo Jordan pale. Hiyo ni dakika kadhaa zilizopita. Kwa hiyo hii issue kwa escalation iliyofikia, kwanza at the end of the day lazima tukubali, na mwanasheria yuko hapa international politics, kwamba kushambulia miundombinu ni kinyume, ni war crimes, ni kinyume na sheria za mapigano. Kwa hiyo wakishaingia hiyo level, then we expect kwamba na Iran naye ata up his retaliation na tuone itakavyokuwa, ila kitu ambacho nakiona kwa aina hii ya mashambulizi, kwa sababu kuna miundombinu hiyo, lakini kuna miundombinu ya dams, ya mabwawa, lakini pia kuna madaraja ambayo pia yamelipuliwa. Hizi huwa zinafanyika kuashiria ujio, ni maandalizi. Kuna uwezekano wanajiandaa for ground invasion, kuna uwezekano huo. Na pia ukiangalia kwenye map, nilikuwa nafuatilia map ya Iran, ukikumbuka hata jana ulivyokuwa unaelezea kwamba wameshambulia zaidi north and south. Sasa north nimeshaongelea sana kwa Waazeri wa Azerbaijan ndo wameshambulia huko, alafu kuna wa Armenia. Nafahamu nadhani tunajua Armenia na Azerbaijan kulikuwa kuna mgogoro mkubwa sana ule wa Nagorno Karabakh ambao Trump akaja akaweka kama upatanishi na anajenga base zake kule. Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo tu expect kama kutakuwa kuna ground invasion itatokea huko juu, lakini kushoto kuna Iraq ambapo tunafahamu prime minister aliyeingia amefanya kitu ambacho kinaitwa purging, kamata kamata na kutingisha status quo au landscape ya viongozi ambao wako Iraq, na asilimia kubwa wengi walikuwa wanaelekea upande wa Iran. Kwa hiyo yote ni maandalizi. Kwa hiyo katika nchi ambayo ina mpaka mkubwa sana na Iran ni Iraq, kwa hiyo ni rahisi sana kufanya mashambulizi kutokea huko juu. Kuna Azerbaijan na wa Armenia, alafu of course kuna hizi nchi zingine ambazo ziko around hapo ambazo zina act kama bases. So haya mashambulizi sio rafiki na yanaashiria hii escalation inaashiria kwamba huenda wakawa wanajiandaa for ground invasion, kwa sababu I'm sure Trump na war planners wake wamefikia conclusion kwamba there is no way tutashinda hivi vita na kufikia malengo yao ambayo ni regime change kwa kutumia air power peke yake, lazima zitahitajika ground troops. Kwa hiyo tutegemee iwapo inaendelea, lakini Trump hauwezi ukasema kwamba hatutaki kurudi kwenye full scale war wakati unashambulia kwa scale ya aina hii. Yale mashambulizi ya juzi yalikuwa walishambulia zaidi ya sehemu 80. Huwezi ukashambulia hivyo alafu ukasema kwamba we don't want a full scale war. Me, I could say we are almost tumerudi katika kule tulipokuwepo kasoro tu this time Israeli haiko directly involved in this. And talking about Israeli, this is a perfect cover kwa KA. As Trump alivyokuwa anashambulia Iran, wao wanashambulia Lebanon. Kwa hiyo wanaenda parallel, huyu anapiga huku, huyu anapiga huku, na ni fursa kubwa sana kwa KA. So to expect Watapiga, watapiga, alafu watataka ceasefire kwa sababu they cannot sustain this. Hawezi wakasustain. Sioni Marekani akisustain bombing ya scale hii for more than 2 weeks. Kwa hiyo itapigwa, itapigwa, alafu utasikia tena ceasefire. Kwa hiyo let's wait and see, lakini kwa Iran inabidi turudi kwa kauli ya nani, Khamenei. Khamenei, kuna nania moja ambayo ina sambaa sana, anasema gharama ya kujisalimisha ni kubwa zaidi mno kuliko gharama ya kutokujisalimisha. Anasema gharama ya kutokujisalimisha tunajua kuna vifo na madhara ambayo yapo, lakini gharama ya kujisalimisha ni kubwa zaidi. Kwa hiyo at the end of the day, kwa Iran kujisalimisha is not an option kwa wao, na nadhani mmekutana na kauli ya Mujtaba, amesema Wairani watapigana mpaka damu ya mwisho, mpaka mtu wa mwisho. So kwenye escalation iliyokuja sasa hivi ni mbaya, and as usual they'll want to play, na sijui kama Iran watakubaliana na hii. Marekani as usual anaanzisha, alafu akiona kwamba either amefikia malengo au hajafikia malengo, utasikia tu anataka kurudi kwa sababu ya ceasefire. Sasa I see that coming very soon, ndani ya wiki moja, hata sijui kama itafika maximum 2 weeks. Sasa Iran watakubali, let's wait and see, lakini MOU imekufa, ina maana hapa itabidi wajadiliane upya na waweke masharti mapya ya ku-highlight na kuelekeza, mfano Strait of Hormuz na matakwa yao na kila kitu and parameters and everything. So it's another shithole ambayo tupo. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe Mwanafuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.